Wameachiliwa baada ya kukamatwa leo asubuhi. Inaaminika kuwa Atty alikamatwa kuhusiana na video aliyotuma katika mitandao ya kijamii iliyoonyesha akizozana na polisi wa trafiki aliyeingia ndani ya gari lake.
Na tupate taarifa hiyo kwa kina kuhusiana na kosa hilo la trafiki ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakilizungumzia katika mitandao ya kijamii.
I have invasion in my house. I have invasion in my house. The police have come to invade me.
Kulikuwa na kizaazaa nyumbani mwanablogu Mildred Atty Owiso polisi walipokuwa wakiingia kwake kwa nguvu.
They are throwing tear gas all over the place. Yeah.
Kupitia video hii aliyotuma mitandaoni, maafisa hao walitupa vitoa machozi nyumbani mwake na kumfurusha nje.
Tear gas all over the place.
Wengine walionekana juu ya lango lake lililokuwa limefungwa, huku wengine wakiwa juu ya paa. Polisi wanasema kuwa mwanablogu huyo alikataa kujisalimisha na kuzua fujo.
Niko uchi, wacha nifungue, najivaa, nifungue mlango.
Mwishowe Atty alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Makadara kabla ya kuachiliwa jioni hii kwa dhamana ya shilingi 15,000.
Hey guys, good morning. Another day here.
Mwanaharakati huyo alikamatwa kutokana na video iliyomwonyesha akizozana na polisi aliyeingia ndani ya gari lake baada ya kumkamata kwa kosa la trafiki.
I'm never giving the police lift in my car. Aniambie where he wants us to go. I'm going to meet him there. But police,
Katika video hiyo Atty alikataa kuendesha hadi kituoni afisa wa polisi akiwa ndani na kumtaka atoke garini.
Shuka, shuka nje.
Mwishowe watu waliofika hapo walimlazimisha afisa huyo atoke garini na kunusurika kuadhibiwa na umma.
Hauna right.
Mumewe Mildred ambaye alikuwa akiendesha gari hilo pia alikamatwa na kuachiliwa baadaye. Wote watafikishwa mahakamani Jumatano na kufunguliwa mashtaka ya uchochezi na kuzua vurugu. Vincent Oduor, NTV.